Naibu wa Rais Rigathi Gachagua sasa anasema ana imani kamili na mahakama siku chache baada ya mahakama ya rufaa kuamua kuwa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu hakuwa na mamlaka ya kubuni benchi la kusikiliza maombi ya kupinga kuondolewa kwake mwaka jana. Gachagua amesema amewaacha mawakili wake washughulikie kesi hiyo kwa kuwa lengo lake kuu lilikuwa ni kuikomboa nchi ambayo anakisia kuwa ipo chini ya uongozi mbovu. Mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kagongo anaarifu zaidi.
Saa chache baada ya mahakama ya rufaa kubatilisha uamuzi wa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu wa kuteua jopo la majaji watatu kusikiliza kesi zinazohusiana na kubanduliwa madarakani kwa Rigathi Gachagua. Sasa Gachagua anasema bado ana imani na mahakama, akiwataka Wakenya kuwapa muda zaidi kutatua kesi zake.
I will let the lawyers do what they are good at. I want to focus on what I'm good at. It's mobilizing the people of Kenya to liberate this country. That is what I want to focus on. But the truth of the matter, and we must say, I, Rigathi Gachagua, have confidence and faith in our judicial process.
Uamuzi huo ulifafanua kuwa ni jaji mkuu pekee ndiye mwenye mamlaka ya kikatiba kuteua jopo la majaji kusikiliza kesi za aina hiyo. Kulingana na Gachagua, katiba ya nchi ya mwaka 2010 iliundwa kwa makusudi uwepo wa ngazi tatu za mahakama ili kutoa haki kwa wahusika.
If you don't get justice in one of the levels of intervention, kama hupati justice pale magistrate court, utapata high court. Usipopata hapo, utapata court of appeal. Usipopata hapo, Supreme Court. In those four courts, somehow, we have judges of integrity who will be able to give justice not only to Rigathi Gachagua.
Jopo la majaji watatu katika mahakama ya rufaa linaloongozwa na majaji Daniel Musinga, Mobi Gogi na Francis Tuiyott liliamua kuwa uteuzi wa majaji ni jukumu la kikatiba la jaji mkuu pekee.
Walimchimbia Rigathi Gachagua shimo eti aingie pale, na kulingana na uamuzi wa koti vile tumeona siku ya Ijumaa, wao ndio wanaoenda kuzikwa katika shimo hilo.
Kwa hivyo ile kazi tunafanya kutoka saa hii tutakuwa tunaifanyia Karen. Kwa hivyo Kasauti tumempatia siku ngapi? 7. Atoke kwetu tuende kazi.
Katika ombi lililojumlisha pingamizi za kuondolewa kwa Gachagua afisini mnamo mwezi Oktoba mwaka jana, mawakili wa Gachagua walikata rufaa dhidi ya uamuzi wa Mwilu wa kuwasilisha faili hizo kwa jopo la majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi. Naibu huyo wa rais wa zamani hata hivyo amefichua kuwa yuko tayari kuzindua chama chake cha kisiasa wiki hii ambacho anadaiwa kukitumia katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.